Jumatano ya tarehe 8 mwezi ni Novemba mwaka 2023. Mpenzi mtazamaji wa HENRIKH TV, nina imani kwamba Jumatano yako inakuendea bambam bin bambam. Jambo tena na karibu kwenye ulimwengu wa kispoti, tuweze kupiga darubini kutoka mashinani hadi kule ughaibuni. Ni nini kimeweza kutokea kutoka viwanja mbalimbali, iwe michezo mbalimbali ikiwemo riadha, kabumbu, ndondi, mpira wa vikapu na kadhalika. Kama kawaida, jina langu ni Henry Gongere, stegi siku zote na safiri nayo na kuambia ni ukiniongera nitakuwa na furahia zaidi. Kikubwa ninaomba niandamane nawe hadi tamati. Kwa maana hiyo siku zote wasema husema aingiaye msituni hurudi na nini, hurudi na kuni. Na moja kwa moja mpenzi mtazamaji wa HENRIKH TV, tunaanza kwa kuangazia ratiba ya FKF Premier League weekend ijayo, ikiwa ni siku ya Ijumaa tarehe 10 mwezi huu Novemba mwaka 2023. Timu ya FC Talanta itawakaribisha nyumbani Muhoroni Youth, huku Kakamega Homeboyz wakicheza dhidi ya Sofapaka. Wakati huo walinzi ni wa Police FC watacheza dhidi ya walinzi wa Ulinzi Stars. Siku ya Jumamosi itakuwa ni kibarua kigumu kwa maana AFC Leopards akicheza dhidi ya Posta Rangers, huku mwanamvinyo wa Tusker akimkaribisha Nairobi City Stars. Shabana FC baada ya kumfuta kocha Sam Coach watakuwa wakicheza ndani ya uwanja ule wa Raila Odinga Stadium siku hiyo ya Jumamosi na timu ya Nzoia Sugar. Kariobangi Sharks itacheza dhidi ya Bandari ambao walimkung'uta mwana Shabana 2-1 weekend iliyopita. Gor Mahia itakuwa na kibarua kigumu wakati itacheza dhidi ya Murang'a Seal ambao wanashikilia nafasi ya tatu, huku Gor Mahia wakishikilia nafasi ya pili kwenye jedwali la FKF Premier League. Tuachane na ya Kenya kidogo, mpenzi mtazamaji wa HENRIKH TV, tuvuke mpaka tuingie ughaibuni. Tunajua mingi yameandaliwa kule, lakini tunaanza kwa kuangazia matokeo ya klabu bingwa bara Ulaya. Ni nini kilifanyika jana kabla tuchangazia ratiba ya leo? Kwenye matokeo ya klabu bingwa bara Ulaya, mpenzi mtazamaji, Borussia Dortmund kutoka Ujerumani waliweza kumtia darasani na kumfunza jinsi ambavyo wanasakata soka mwana Newcastle ambayo ilimchachavya na kumlaza mwana Arsenal wikendi iliyopita kwenye ligi kuu Uingereza 2-0. Borussia Dortmund walipata ushindi mkubwa kwenye mechi hiyo. Kisha Shakhtar Donetsk ikawashangaza wengi baada ya kumpiga mwana Barcelona kutoka Hispania goli 1-0. Kwingineko, Lazio kutoka Italia ikampiga mwana Feyenoord kutoka Uholanzi goli 1-0. Porto ikapata ushindi mkubwa dhidi la Royal Antwerp kutoka kule Ubelgiji 2-0. Milan ya Italia ikapata ushindi dhidi ya mwana PSG yake Kylian Mbappe kutoka Ufaransa 2-1, huku Atletico Madrid ikipata ushindi mkubwa, ushindi mnono, ushindi mkubwa tena narudia, 6-0 dhidi ya Celtic kutoka Scotland. Red Star Belgrade ikapigwa 2-1 na RB Leipzig kutoka Ujerumani. Na mechi hizo pia zitaendelea leo hii, mpenzi mtazamaji wa HENRIKH, huko Napoli wakipigana dhidi ya Union Berlin kutoka kule Ujerumani, Real Sociedad ya Uhispania ikipiga dhidi ya mwana Benfica. Arsenal kutoka Uingereza itampiga mwana Sevilla baada ya mkondo wa kwanza mwana Arsenal kupata ushindi mkubwa. Sasa mwana Sevilla atasafiri kuelekea kule Fly Emirates ambapo mwana Arsenal atamkaribisha. Bayern Munich itapiga dhidi ya Galatasaray, Copenhagen ikicheza dhidi ya mwana United. Kumbuka United walipata ushindi mkubwa nyumbani kwenye mkondo wa kwanza dhidi ya Copenhagen 1-0, lakini Onana alikuwa man of the match wakati alikuwa penalty mechi hiyo. Je, leo atawasaidia? Tungoje tuone. PSV Eindhoven watacheza dhidi ya Lens, kisha Real Madrid kutoka Hispania wacheza dhidi ya Sporting Braga, halafu Salzburg wamalize udhia dhidi ya Inter Milan. Baada ya kwisha kuangalia ratiba na matokeo ya ligi ya klabu bingwa bara Ulaya, mpenzi mtazamaji wa HENRIKH TV, sasa nataka tupiga hatua kidogo tuangazie tetesi za uhamisho wachezaji mwezi Januari. Ni nini kitafanyika? Maana timu sasa wachezaji wa mbioni wamechoka choka. Klabu cha Manchester United, tuanze na kambi hiyo yake Erik ten Hag. Klabu hicho cha Manchester United sasa wamo mbioni na wanataka kumsajili kiungo mkabaji yule ama kiungo mkabaji ndio anaitwa Jean Todibo kutoka klabu cha Nice ambacho kinashiriki kwenye ligi ya Ufaransa kule Ligue 1. Kijana huyu mwenye umri wa miaka 23 anatarajiwa kujiunga na klabu cha Manchester.
United mwezi Januari ili aweze kuchukua nafasi yake Raphael Varane ambaye kwamba majeraha yamemsumbua sana msimu huu. Tutoke kambi ya United tuingie Hispania, tuangazie kambi ya Barcelona kuna nini? Mguu aliyekuwa beki wa kupanda na kushuka pembeni kushoto kwa klabu cha Chelsea pia anakitumikia klabu cha Barcelona, namzungumzia Marcos Alonso. Sasa anataka kuondoka klabu hicho cha Barcelona na kujiunga na klabu cha Atletico Madrid ambacho pia kinashiriki kwenye ligi ya La Liga kule Hispania. Sasa Alonso anataka kuondoka klabu hicho cha Barcelona baada ya mchezaji Araujo kuchukua nafasi yake sana na ameweza kutemwa nje msimu huu huyo mchezaji Marcos Alonso. Klabu cha Chelsea sasa na klabu cha Manchester United wamo mbioni sasa kumwinda na kumnasa kinda wa klabu cha Inter Milan ambaye namzungumzia ni Denzel Dumfries. Denzel Dumfries mwenye umri wa miaka 27 anatarajiwa kujiunga na klabu cha Chelsea ama Manchester United msimu huu ambapo Januari haswa, ambapo klabu cha Chelsea kufikia sasa kimetoa pauni milioni 50 ili kiweze kumnasa beki huyu wa kupanda na kushuka pembeni kushoto. United nao wako mbioni, kumbuka, kumnasa kinda huyu Denzel Dumfries. Tumalizia kambi ya Manchester City ambayo ni Etihad Stadium. Klabu cha Manchester City sasa wanataka kumwachilia kinda yule Kalvin Phillips baada ya kumsajili kutoka klabu ya Leeds msimu kama mbili hivi imepita. Sasa klabu cha Juventus ama ukipenda the Old Ladies wamo mbioni kumnasa kinda huyo Mwingereza mwenye umri wa miaka 23 ili aweze kujiunga nao mwezi Januari. Kufikia hapo mpenzi mtazamaji wa HENRIKH TV, naomba nikushukuru sana kwa kuweza kufuatilia video hii. Kama ndo unaiangalia, naomba tuweze kusubscribe kwenye YouTube channel yangu HENRIKH TV. Kumbuka mitandao mingine kama TikTok, Facebook, Instagram na Twitter, jina langu ni Henry Gongera. Huko ndo unanifollow na kufollow back kwenye mtandao wa Facebook vile vile. Lakini mbona wataka niende kinyume cha waliosema kwamba ajuaye mengi huwa hazungumzi mengi? Na huu ndio ulimwengu wa kispoti. Hii ni HENRIKH TV, nami ni Henry Gongera. Stegi siku zote na safiri nayo nakwambia ni ukiniongera nitakuwa na furahia zaidi. Wacha chalia wajalie, tuonane kesho inshallah.